Maana yangu nini? Maana yangu tunao uwezo sisi Tanzania kwa kweli, yani sioni sababu yoyote na miundombinu yetu hii, tunao uwezo wa kuwa na kampuni za mabasi ya kutosha yatakayoweza kwenda kwa muda, ili mimi mpenzi wa kupanda usafiri wa umma, daladala mimi napanda, na sasa hivi napata shida sana kwa sababu ya utaratibu, watu wanajazana, alafu kuna kusubiri. Mimi nikikaa kituoni nataka niende Mwenge, naona daladala ipo ina nafasi, lakini wale watu wanakuambia mpaka viti vienee. Mimi na shughuli zangu nyingine nitachukua Bolt. Unaelewa sababu ya kuchukua Bolt ni kwa sababu lile daladala halina uhakika. Unaweza ukafika mahala wanasimama tena wanasema tusubiri abiria. No, ukiwa na utaratibu wa kampuni ya mabasi ambao mnakubaliana na serikali, sekta binafsi na sekta ya umma. Na ndio hii rafiki yangu ndugu yangu David Kafulila anahangaika nayo na wanafanikiwa, lakini tuna safari, si ndio? Hii ni mchakato kuigalika sekta binafsi kuingia ubia na serikali. Haya mambo hayatakiwi sasa hivi kama zamani yafanywe tu na serikali. Wafanye kwa ufanisi ili watu wanaopanda usafiri wa umma wakiongezeka, kina Majid sisi tunaopenda tujue kwamba kutoka pale Airtel Kinondoni kila baada ya dakika 15 kuna basi, si ndio? Mimi nitapanga, nitamwambia mtu bana, utanikuta kwako, tutakutana mahala muda fulani, mabasi hapo. Sasa hivi hatuna hakika, na ukilikuta basi huna hakika ya kuondoka katika muda, kwa sababu kukonda anataka watu waenee. Kwa hiyo mtakaa pale, we anaita anaita, bwana vipi? Akifika katikati hapo Mbuyuni mnasimama we, kwa sababu hakuna utaratibu. Kwa mimi nadhani kama kwenye SGR imekuwa ya mfano katika Afrika. Na sio kwamba tunajisifia tu kwa wamekuja wazungu, mimi nimesafiri nao. Sema how comes? Mimi huyo mtu juzi tu hapa ametoka Mikumi alfajiri, amefika Morogoro, ameipata SGR, amefika Dar es Salaam mjini hapa kituo cha mabasi cha SGR saa 5:40 kama alivyoambiwa, kwa muda ule ule. Kwanza akawa na mashaka, kweli nitaipata boti yangu ya saa 6:30 Azam, saa 6:30. Akakata ile ticket, akasema mimi ndo nitakuja kuelewa kama hii nchi imebadilika kwenye usafiri, lakini nachukua hii ticket. Na wakati huo ameshabook chumba sehemu na safari kule Zanzibar kwenda Jambiani. Alifanikiwa na mimi nikiwa shahidi. Ameshuka saa 5:40, amewahi pale Azam, ameondoka. Kama tunaweza kwenye SGR ambayo inakwenda mpaka Dodoma, tunashindwa vipi kwenda Kimara kwa utaratibu? Na barabara ipo.
Lakini tunachojaribu kuangalia ni hili ongezeko la watu. Ukizungumza swala la muda, nafikiri kwenye swala zima la mwendokasi wakati inaanza ilikuwa ni moja kati ya miradi ambayo inazingatia sana muda. Mimi pia ni mtumiaji wa usafiri huo. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, hali kunabadilika kulingana pia na hali ambavyo jinsi ilivyo, kama hivyo kuongezeka kwa watu, watu wanakaa muda mrefu kusubiri kwenye kituo, kwa sababu mwanzoni nakumbuka kauli ambayo ilitolewa na mamlaka ni kwamba kila baada ya dakika 5 utapita usafiri, manake basi litapita katika kituo. Lakini unaweza ukakaa mpaka takriban nusu saa hakuna basi lote lilopita. Na hiyo labda ni kutokana na uchache wa mabasi yaliyokuwepo. Umesema kukaribisha sekta binafsi ziweze kushirikiana na serikali. Lakini tumeona mabasi 150 kama alivyozungumza jana mkuu wa mkoa kwamba yataongezeka katika ile njia ya Kimara, pengine kurahisisha. Wewe unadhani haya mabasi 150 yanakwenda kupunguza au kumaliza kabisa ile tatizo ambalo lipo mpaka hivi sasa?
Tulikuwa na mabasi machache sana ya UDA miaka niliyokutajia ya 80 na 70. Lakini kwa sababu tulikuwa na utaratibu, watu waliweza kuona usafiri hauna shida kubwa. Ulipokuwa shida, kukawa na majawabu, tufanyeje katika hatua za mpito. Ndio zile pickups, ndio? Ndio chai marage, ndio? Zote zile lazima tuwe na watu wenye kuona kama hii kitu kinakuja kutokea tunafanyaje. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani hii changamoto ya usafiri wa Dar es Salaam, sekta binafsi. Wewe angalia pale, mimi nikitaka kwenda Morogoro au Dodoma, naingia kwenye simu yangu. Zamani nilikuwa lazima ticket uende kwenye kibanda wakuandikie kwa mkono, mnagombana mle, wewe namba ngapi? Mimi sasa hivi unaingia kwenye simu yako, una book Business au ya kawaida economy kwenye basi. Kama Abud au Shabib, natoa mfano, kila baada ya dakika kadhaa 40 kuna basi linakuja kituoni, unalipanda, unakaa kwenye kiti chako, unataka luxury, unaenda na linatokea yadi na linafika na unafika Dodoma kwa muda. Mimi nadhani vitu hivyo vinaeleweka. Unajua mwaka 62 sikuwepo na umri, lakini mwaka 62 nilikuwa sijazaliwa pia. Lakini mwaka 62 nasoma kitabu Nyerere, kitabu hicho utakitafuta na wewe maktaba, kimeandikwa na Mkuki na Nyota, ndo amekipublish nafikiri miaka 10 iliyopita. Nyerere, Humanity, Politician and a Thinker. Utu wake kama mwanasiasa na mtu mwenye kutafakari, sawa, mwenye maono, si ndio? Thinker. Kile kitabu ukisoma Salum, unaona mahala fulani kuna makala moja imeandikwa na mwandishi Itnov. Yule mwandishi alikaa na mwalimu na wenzake, nafikiri kwa Msasani, wakamuuliza mwalimu mwaka 62 juu ya Tanzania. Mwalimu alisema hivi, nakumbuka kwenye kitabu, anasema I think, nafikiri at the end of this century, mwisho wa karne hii, kama anasema it's my dream, kama ndoto yangu hii, kwangu mimi ndoto yangu hii, zile nchi mbili, the two poorest countries in Europe, nchi mbili masikini Ulaya wakati huo mwaka 62 ilikuwa ni Portugal and Greece, Ureno na Ugiriki. Those were two poorest countries. Akasema ndoto yangu mimi, anawaambia wale wazungu, ndoto yangu mimi mwisho wa karne hii walau the Tanganyikans should reach the standard of living equally to, ili wafikie kiwango cha maisha, ubora wa maisha kama wa nchi zile mbili maskini za Ulaya. Tuko pamoja? Karne haijaisha, mwalimu ameondoka mwaka 62. Sasa mimi nasema hivi, kama mwalimu angeamka leo akasema, oh, look, oh God, mimi nilifikiri ni miaka 100 tutafikia hatua ile, kumbe haijafika miaka 100. Tunao uongozi, tunao mchakato unatufikisha kuwa na mwendo kasi. Mwalimu angeshangaa, mnaendesha kwenye mna barabara za mwendo kasi lakini hamna mabasi. Lakini tayari kuna barabara za mwendo kasi. Tuko pamoja? Alafu mwalimu wakati wake aliongoza serikali ambayo kuna mtu ambaye utabidi uhangaike mwenyewe kumtafuta nani, siwezi kumtaja jina. Kuna waziri ambaye alikuwa wa uchukuzi na mawasiliano. Mimi nafurahi kwamba umesema mkuu wa mkoa ameomba radhi watu. That's good. Yaani omba radhi, kwa sababu haya ni mambo ambayo binadamu anatakiwa tuyaweke sawa. Sawa bwana. Kwa nchi kama sasa hivi ya Tanzania, you have to put things right. Put your home clean. Sawa kabisa. Kwa hiyo uweke vitu vyako safi, inawezekana. Akasema kwamba tumekosea, sio kwamba anaomba radhi. Nadhani alifanya mzuri sana kwa sababu ndicho anacho watu wanaona, kwa you have to uombe radhi tu kwa sababu hiki hakitakiwi kifanyike. Yule bwana mwaka 84 nafikiri, waziri huyo wa uchukuzi na mawasiliano, akinisikiza hapa anajua, lakini wewe hutakiwi kunimtaja hapa. Mtu mzima sasa. Yeye kulikuwa na shida ya usafiri reli ya kati, changamoto kubwa sana ya usafiri, watu wanalala njiani, safari zinachelewa, yani shida reli ya kati. Akiwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi, yule bwana akasema hivi, mheshimiwa waziri akasema, hakuna shida yoyote ya usafiri reli ya kati, and those who are claiming so they can go to hell. Wanaosema hivyo wanaweza kwenda kuzimu. Hilo neno la Kiingereza, they can go to hell. Watanzania wale wa miaka 80 walitafuta kamusi, anataka kutuambia nini, wakajua maana yake. Hivi ndivyo alivyotuambia kwa Kiingereza. Yule bwana, ule mzimu ulimwandama kwa ile kauli yake, kila akijaribu kugombea hata urais. Mimi nadhani kila wakati aliwahi kuwa mtu wa kwanza kuchukua fomu, mtu wa kwanza kurudisha fomu, lakini akawa mtu wa kwanza kukatwa jina lake. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanaposema changamoto zao, viongozi wanatakiwa usikilize tu, alafu uone unafanya nini. Na kwa nchi ya kistaarabu inayotaka kuwa sasa kistaarabu, uone kwamba haya yanatokana na safari ndefu tuliyopitia. Safari hii imetufika hapa, si haba, lakini kuna mengi tunayokayafanya kwa ubora zaidi. Mimi leo nadhani kwenye hili, hii ni changamoto ambayo sisi watu tunataka tutumie usafiri Tungetamani sasa hii iwaonyeshe kwamba it's possible, inawezekana. Yaani kesho hata mimi nianze kuchukua kadi yangu. Unajua mimi nilipata kadi kabisa ile ya DART. Unajua zipo eh? Unayo na mimi nayo ya kwangu. Tena nayo nyumbani. Sema sasa tumeshaacha tena kutumia kwa sababu hakuna utaratibu. Nishapanda mimi DART tu. Yaani ilikuwa ni kitu kizuri sana, una punch tu ile. Alafu nani? Kwa mimi naamini kabisa wiki ijayo tu akitaka kina MAGGID MJENGWA watarudi sana na kadi zao, tuta recharge kwa sababu inawezekana. Na yule mtu aliyesema vile wakati ule alipata adhabu kubwa sana ya wananchi. Alikataliwa mpaka jimboni kwake. Ndio waziri pekee uchaguzi uliofuatia mwaka 85 hakurudi bungeni. Watanzania waliandika barua za maoni kwamba kwa nini anatuambia hivi. Sasa na yeye akaomba radhi kupitia gazeti, lakini alikuwa amechelewa. So mimi nafikiri kwenye mchakato wa maendeleo ya nchi leo ukikabidhi sekta binafsi ishirikiane na serikali kwenye kuendesha utaratibu wetu wa usafiri, ni mambo yanawezekana. Mimi nashangaa hapa tulipo, mimi naongea na wewe pale Biafra niko kulia, kuna viwanja pale, kuna magari ya Costa nyingi tu, private hire unaita sijui. Zile Costa zimekaa, wale vijana wanapiga soga kila siku, wanasubiri maiti, wanasubiri watu wanaenda kwenda kuzika, lakini watu wako Kimara wanasubiri usafiri. Kwa nini tusijiongeze? Hii barabara si tumejenga kwa kodi zetu, kama ni World Bank tunalipa sisi. Kwa nini public transport pamoja na hizi Costa zinachukua watu public, upandi peke yako? Ukipanda Costa ile iliyokuwa ya kisasa, tuna umoja wa wenye daladala, waambiwe bwana, watutetee Costa 300 zenye ubora, air condition. Watu watoke Kimara, watoke gerezani na Costa hizo kwa shilingi 3,000, tutaingia kwa pamoja, lakini upande kwa shilingi 700, 3,000 na air conditions, level seat, nenda safari yako. Tumia njia hiyo hiyo, utengeneza na vituo.
Sasa unafikiri sasa kwa kama endapo serikali itaruhusu sekta binafsi ziingie, kama hizo Costa ziruhusiwe kufanya kazi katika barabara hizi ambazo zipo, miundombinu tulionayo itaweza kweli kuhimili? Kwa sababu tunaona tu katika hii miundombinu tulionayo pamoja na hayo magari machache ambayo tunasema ya mwendokasi yapo na hizo daladala chache ambazo zinatumia hii njia, kunakuwa na foleni kubwa sana. Tumejenga au nasema serikali imejenga flyover Ubungo pale, lakini ukipita pale nyakati za jioni, nyakati za asubuhi, utakuta mpaka juu ya daraja kuna foleni. Unadhani vipi tutaweza kumanage sasa kuruhusu hizi sekta binafsi na watu binafsi waingize usafiri wao kwenye nani na kwa kulipia?
Kulipia.
Hii hali ya miundombinu sasa inaendana na hichi ambacho sisi tunakihitaji kwa sasa?
Tunazo barabara za mwendo kasi. Ukikaa pale kutazama tu zinapita mwendo kasi ngapi? Unahesabu kwa vidole, sio? Moja, baada ya muda fulani mbili. Lakini si ipo pale imejengwa. Ulete zile Costa zenye special kwa ajili ya line hiyo na walipe kodi zao na watu wapande. At least utakuwa umepunguza foleni huku. Sasa hivi zinapita gari za viongozi zinapita njia hizo. Hilo linawezekana na bado ukapata mapato. Ukienda Nairobi kuna barabara maalum watu wanalipia ili wawahi airport na vitu vya namna hiyo. Watu wanazo pesa zao za kulipa ili wafike haraka, alafu unapata mapato. Lakini mimi na bahati ya kufika baadhi ya miji, Johannesburg au hapo Cairo tu. Mimi nilipofika Cairo mara kwanza nikashangaa kwamba huu mji wanawezaje ni foleni kwa kwenda mbele, magari ni mengi sana. Nikaja kuelewa kumbe Dar es Salaam sisi hatuna magari mengi, ila tuna bad car management, traffic management, utawala wa barabarani. Unajua sisi foleni nyingine zinatokana na watu kuwa na vichwa ngumu wenyewe madereva. Tuna waendesha magari wengi sana, lakini hatuna madereva wa kutosha, sababu watu waliosomea hasa udereva. Watu wanahangaika na simu zao, lakini kuna wakati kiongozi tu anataka yeye huko traffic asimamishe huku huku apite, zote zinasababisha foleni. Lakini tukiwa na utaratibu wa kusimamia nidhamu ya barabarani, ya watu wapigwe faini hasa wanaofanya uzembe, wanaotanua na nini. Dar es Salaam ni ndogo sana ukilinganisha na mji. Siku moja ukifika Cairo utaona kwamba yule mzee au MAGGID MJENGWA alisema kitu ambacho yani sisi hatuna magari mengi, ila tuna watu ambao wanashindwa kuongoza magari vizuri, lakini tuna waendesha magari wengi, madereva wachache.
Una lipi la kusema sasa kwa kipindi hichi ambacho serikali imeomba kwa ajili ya kutatua hii changamoto? Neno moja au mawili pengine ya kusema, kwa sababu pia tumeona raia wameanza kuingia barabarani jana majira ya usiku Biafra pale Kinondoni, Kagera, Kinondoni Usalama, tumeona taarifa zilitolewa leo na jeshi la polisi asubuhi kwamba wengine walivamia na kufanya fujo kituo cha polisi, wengine walipasua mabasi yenyewe ya mwendokasi baada ya yale mabasi kuonekana limegoma njiani, na raia pamoja abiria walipohitaji waliomba warudishiwe pesa zao ili waweze kuendelea na safari. Wakaamua kufanya uamuzi huo waliochukua, wakasababisha nani, na mpaka leo asubuhi kuna watu kadhaa wameshikiliwa na polisi kwa ajili ya kwa tuhuma za kufanya hivyo. Sasa wewe una lipi la kuzungumza sasa? Bado tunaona sasa hii ni conflict baina ya mamlaka pamoja na wananchi. Neno lako kwenye hili.
Kwa kunisikiliza nilichokiongea, ile simulizi yote tangu tulivyoanza kulielewa li tatizo, ni kweli ni kama mgogoro, lakini mimi natambua pia kwa umri wangu na kwa kufuatilia siasa za nchi yetu, huu ni msimu wa uchaguzi. Ni hatari sana tukiwa tunapenyeza hisia za kisiasa kwenye mambo ya msingi ambayo changamoto hizi ni za kitaifa ambazo zinatokea mahala popote. Ni vyema tukatanguliza hekima na busara, kwa sababu unaweza ukaingiza nchi kwenye hali ambayo itafanya hata kufika mjini usifike, kwa sababu nchi sio Somalia. Hii ni nchi ambayo ina mifumo ambayo ya kiulinzi na usalama, na hiyo amani na usalama ni moja ya tunu zetu. Watu wanaweza wakahakikisha kwamba tunailinda kwa namna zote zile. Sasa kulinda kwa namna zote amani na usalama, inaweza ikatokea kwamba watu wengine wakae majumbani ili amani na usalama. Sasa unajua nataka kusema nini? Matokeo ya kiuchumi. Unapofanya wizi wa ngawira, unapofanya uharibifu, haijengi, ila unapofanya dialogue, unapotoa hoja. Niliona jana nafikiri kwenye mtandao, mkuu wa mkoa alimwacha mama mmoja alikuwa anaeleza, hebu usubiri uone tunachokihangaikia hapa. Kwa mkoa yule wa Dar es Salaam akampa maiki, yule mama akaongea. Hayo ni mambo yanatakiwa yajengwe. Nyinyi watu wa media, hakikisheni watu wanaongea, watu wanaelezea. Si hizi changamoto zipo. Waelezee tufanye nini, kwa Watanzania kwanza walivyo, wataacha atakwenda kwa, lakini wana watoto nyumbani, wana watu wanatakiwa wapelekwe hospitali. Sasa mimi nadhani kama kuna fursa za kuongea, tunaona viongozi wanajitokeza, wanasikiliza na wenye mamlaka waone wapi palipokosewa ili waweze kufanyia kazi. Walichotaka watu mwaka 84 wakaona watu wamewajibishwa kuhusu reli, na sasa hivi watu wanataka tu ubora, nafuu. MAGGID MJENGWA, mimi nataka nirudi kupanda data. Ndicho ninachokitaka. Sasa wakiwa wanatusikiliza hivi, tusifike mahala watu wakashindwa kusema na kusikiliza, lakini kurusha mawe, kuwasha moto, unahitaji kuanzisha vurugu kwenye nchi ni jambo rahisi sana, lakini kuzima vurugu ni jambo gumu sana. Hata masoko, nilikuwa namwambia mtu mmoja leo na kuchekesha. Kuna mtaalamu mmoja, mtafiti mmoja wa masuala ya soko amefariki dunia jana, anaitwa Jane Goodall. Katika vitu ambavyo mimi nilisoma nikamuelewa, kuwaelewa masokwe. Mimi sikujua kama wana tabia kama za binadamu, ila tunawapita baadhi ya vitu. Wao wanapoanza kugombana wana makundi, yani wana viongozi wanagombana kweli polini. Na ilishawahi kutokea sisi niko kwa JKT nikaukuta tukawa katikati ya ugomvi wa masokwe. Wale masokwe nikasema sasa wanataka no, kumbe wanashikana kabali wenyewe. Lakini sisi sio sokwe. Tunahitaji kukaa chini tuzungumze. Sokwe wale waliumizana sana kule polini kwa Itaka ya Mbozi huko. Nilipomsikia mama mfariki nikakumbuka yeye aliweza kukaa mahala chini akakaa miezi 4, mwisho sokwe akashuka kumfuata. Wakaanza akajua kumbe na tabia kama za binadamu. Wana makundi, wana ugomvi. Lakini sisi tuna sifa moja ya ziada, ku reason. Yani kutafakari kitu. Unapoletewa kitu kitafakari. Huyu anayekwambia tuingie mtaani tu nani? Mwingine hayuko Dar es Salaam, mwingine yuko London, ni kweli, mwingine yuko Nairobi. Lakini tutakaoumia ni sisi hapo. Yeye anafuatilia tu. Kwa hiyo kama unaomba ushauri wangu, na mimi kama raia wa nchi hii ambaye naipenda hii nchi niliyozaliwa, sina nchi nyingine. Yani mwisho wa siku utasikia tu bwana, mimi ni hapa ndo kwetu. Na bila shaka na wewe hivyo hivyo. Kama tunayo fursa, tunaponyimwa fursa ya kuongea, kujadiliana, kuyatafuta matatizo yetu, hapo ni tatizo. Lakini mpaka sasa hivi nadhani hii ya mwendo kasi ni moja ya changamoto ambayo sasa nafikiri watu waumize vichwa, kwa sababu hatuna sababu ya kurundikana kwenye mabasi.
Sawa.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, nilikuwa hapa na MAGGID MJENGWA, yeye ni mwenyekiti wa jukwaa la wachambuzi hapa nchini Tanzania, tukizungumza masuala kadhaa ya kijamii, na umemsikiliza akizungumza mambo kwa kina, kupa historia ya usafiri huu wa umma tangu miaka hiyo, miaka ya saa 1970. Kwa wale Gen Z hapa wanaweza wasielewe, lakini wamepata kitu ambacho pengine wameelewa historia ya usafiri huu mpaka kufikia hapa tulipofika. Na mimi hadi kufikia hapo sina la ziada, hadi wakati mwingine ambapo tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Jina langu ni Salumu Amani. Usiache kusubscribe, comment na kushare, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa tunayokuwekea hapa. Asante.